Tutajua ukifika, nikufuate?
Ndiyo, nifate.
So hey, every day, every day napenda niwe na wewe. Shorty umekuja kunibamba, sitaki stori za kunipanga. Hey, oh na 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 na, oh na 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 na.
Vipi, mbona unapaki mabegi? Natoka kidogo. Kwa Jairus sio? Ndiyo. Itabidi na mimi mnibebe siku moja nikaone kuna nini huko. Twende hata leo. Aku mimi najua unaitiwa nini? We si unakuwa mgeni tu. We mwanaume mwenyewe kakulia Ulaya, akili zake sina hakika nazo, asije katuchanganya wote bure. Ngoja niende basi. Nenda tu mama, urudi salama ndio la muhimu. Nyanzobe na wewe. Ndio urudi salama sasa. Unamaanisha nini? Namaanisha kwamba mtu wako kashafika, uende nje, hatutaki kelele za mahoni. Sawa bwana. Kwa heri.
Vipi?
Hamna, nimekumbuka tu kitu.
Ingia kwenye gari basi. Mbona kama una huzuni?
Hamna hata.
Hebu niambie basi, usininyime raha, au hujui wewe ndio furaha yangu?
Hamna, ila Jairus, nikuulize kitu.
Niulize tu.
Unahisi tunachofanya ni sahihi?
Kipi tunachokifanya?
Kama hivi kuwa pamoja wakati mmeachana na Alma.
Bahati, kwani hata kipindi niko na Almas tulikuwa pamoja?
Ndiyo.
Sasa kipi kimebadilika kati yetu?
Unajua mazoea tuliokuwa nayo sasa hivi ni tofauti na ya mwanzo.
Kwamba sasa hivi tumezoeana sana au?
Sijui hata jinsi ya kuelezea, ila nilikuwa naomba tufiche kidogo.
Kwa nini tujifiche? Tuna nini cha kuficha?
Unajua watu wanahisi sisi ni wapenzi.
Watu? Bahati, kwani mimi ni mpenzi wako? Wewe si umenikataa wewe?
Ndiyo, wewe sio mpenzi wangu, sema hivi tunakuwa wote muda wote, watu wanahisi kama vile ni wapenzi.
Kama vile, ila sio kweli. Sasa kama mimi na wewe ndio tunajua ukweli, wao wanakushughulisha nini?
Amna, mi sipendi tu, unajua Alma ni rafiki yangu.
Bahati, mi sijui huko mkoje. Mnapenda kuangalia sana watu wanasema nini na wakati hamna hata wanachokusaidia. Watu wasikushughulishe. Hao watu wanaosema huko nje wanajua mimi na wewe tulianza kupendana toka niko kwenye mahusiano na Alma.
Hapana.
Wanajua kuwa saizi nafosi kuwa na wewe nikisingizia urafiki, ila wewe hutaki kuwa mpenzi wangu kisa niliachana naye ni rafiki yako.
Hapana.
Sasa hawa watu hawatujui sisi na wala hawapaswi kutupa shida, sababu hata kesho ukipata msongo wa mawazo watasema tena si anajikuta anapenda kusoma sana kama vile maisha yote ni shule.
Kweli lakini
Bahati, hawa watu hawatakosa cha kuongea. Labda mtu akifa ndio watakosa cha kuongea, lakini akiwa hai hawatakosa cha kuongea. Hivyo usiwajali, wewe focus kwenye furaha yako.
hivi unajua bado tupo hostel kwetu?
He, kumbe hata gari sijawasha. Tatizo hii habari ya watu wanasema nini inanikera sana. Sijui kwa nini Watanzania wengi mnaishi kwa kuwaza watu watasemaje.
Tuondoke tafadhali.
Usiwaze, gari yangu ni tinted, hakuna anayekuona. Alafu bado ni mapema, tukienda nyumbani sasa hivi itakuwa ni hatari.
Kwa hiyo
Nina wazo.
lipi?
Twende tukapumzike ufukweni mpaka saa 6 ndio turudi nyumbani.
Poa.
Got baby face, got dimples and eyes, I'm lost in you, girl. Oh nah,
Frenki, leo vipi? Mbona upo huku? Kwani huku si ndio ninapolala? Natakiwa kuwa wapi? Hamna, tushakuzoea weekend kama hii unatoka zako unaenda huko kula raha. Raha zenyewe nakula na hela ya bumu, ikiisha ndio kama hivi unanikuta nipo room. Da, hivi bumu la 4 wanatoa lini? Mi sijui, kamuulize waziri wa mikopo. Ila Frenki, shida sio hela tu, umebadilika sana mshikaji wangu. Vipi, nimekuwa wa blue? Sio hivyo tu, yani siku hizi umekuwa mkimya sana, sio mtu wa party tena kama zamani wala mademu.
Kumbuka ukimwi upo na unaua, alafu mimi mwenzenu sioni nilichobadilika.
We ujioni tu.
Sawa, sio mbaya, ili mradi tu yawe mabadiliko mazuri.
Hivi ule mpango wako wa kumlipizia kisasi Alma umeishia wapi?
Yaani wewe, mimi nimlipizie kisasi Alma?
Ndiyo, si ulisema utahakikisha unamuumiza?
Alma ameshajiumiza mwenyewe, wala hana haja tena ya kuumizwa na mtu. Yeye mwenyewe hajui anataka nini. Sasa mtu kama huyo utamuumiza kweli?
Du, na Bahati je?
Kweli kwenye uwanja wa vita hupaswi kuchagua silaha, ila Bahati haikuwa silaha sahihi kutumika kwenye ugomvi wangu na Jairus.
Yaani Frenki, siku hizi sikuelewi rafiki yangu.
We J4, tulikuwa wote mwanzo hadi mwisho wa ugonjwa wa Jairus. Tumeshuhudia Bahati ni kiasi gani amehangaika na Jairus. Lakini watu waliokula dola za Jairus toka amefika chuo wote walikuwa wanasoma.
Wakina Alma hao.
Achana na Alma, yeye tunamjua kisa alikuwa girlfriend wake. Hata hivyo Alma ana sababu, ingawa sababu yenyewe siyo ya maana. Sisi na lile kundi la mwanzo la kina Mchau, kina Ibras, tulikuwa tunakula hela za Jairus nyingi tu, sema wengine mlikuwa hamjui. Mchau ofa zote zile alizokuwa anatoa kama Dangote ni hela ya Jairus, lakini uliwaona hata hospitalini.
Hivi kweli wale jamaa walikuja hata kusalimia kweli?
Usiniulize swali, we jibu tu mwenyewe. Alafu mtu kama Bahati mwenye roho nzuri nije nimuumize kisa upumbavu wangu na Alma?
Da, ila Bahati alihangaika sana.
Sana tu, kiasi fulani hata yeye alichangia kunifanya nimhudumie Jairus. Alinihamasisha.
Sasa kwa hiyo
Ndo hivyo J4, we ni mwanangu, maisha yanabadilika, alafu mtu hawezi kukuambia kila shida anayoipitia.
ila Frenki, hivi na wewe ulikaa ukajua kuwa Jairus ni tajiri na anamiliki gari?
Sio gari tu, umeona apartment anayoishi?
Sijui, wewe ulikuwa unajua?
Hapana, jamaa alituficha ukweli. Mi sikuwa najua chochote hadi juzi ameumwa ndio najua.
Da, jamaa msiri sana, miaka yote hiyo.
Hata sio siri, sema hakuwa limbukeni kama sisi tunaopenda maisha ya kuonekana nje.
Frenki, muda umeenda, ngoja mimi nilale.
We lala tu, mi nipo.
Upo sasa unafanyaje? Sababu hapo usomi.
Mi nipo tu, jua hilo.
Jairus, sikufikiri ungenileta sehemu yenye watu hivi.
Sasa ulitaka twende ufukweni na tuko wenyewe ili tubakwe au?
Hapana, ila huku kuna kelele.
Ndiyo, na hizo kelele ndio zinazokufanya usisinzie.
Ila tushakaa vya kutosha, twende tukalale.
Usiniambie una usingizi mapema yote hii na wakati umekunywa tu juice. Unashindwa hata na mimi niliyekunywa bia.
Alafu acha kunywa bia basi, mi sijui gari, wewe ndo dereva.
Usijali, mi silewagi.
Tafadhali twende nyumbani.
Bahati, tubaki kidogo, bado mapema.
Hapana Jairus, kama unataka tuelewane twende nyumbani au nipe funguo utanikuta kwenye gari.
Hapana, isiyo kesi, twende. Sasa tumefika madam, na uko salama.
Asante kwa kuniendesha. Nimechoka.
Bahati,
Vipi, kuna nini?
unaonekana umechoka.
Ndiyo, nimechoka.
Nikufanyie massage?
Nadhani ni vyema tukalale sasa.
Unaenda wapi sasa?
Jairus.
Bahati, hutamani kufanya chochote na mimi kweli?
Chochote kipi?
Hutamani kumalizia tulichoanza ile siku,
Jairus, tulikubaliana tusahau hiyo issue.
Usiwe mgumu kiasi hicho, muda mwingine ipe nafsi inachotaka, akili iweke kando.
Jairus, acha basi.
Kweli hautamani kumalizia ulichoanza? Hautamani kuona ngozi zetu zikigusana tena itakuwaje? Hautamani kunikiss kweli hata kidogo, au kunikumbatia kama hivi?